Tumeendelea kuangalia mambo muhimu sana, muhimu sana katika kuchagua mwenzi wa maisha. Tuliangalia sifa za jumla, hatujaangalia zote, tunaendelea, tutaangalia chache. Kumbuka sana, kumcha Mungu ni chanzo cha hekima au maarifa. Na tukasema katika swala la ujue unachokiombea ni nini. Mungu yeye hagawi wa chumba, ila Mungu anagawa hekima ya kuchagua mwenzi bora. Omba patie hekima. Mtu mmoja akasema, mchungaji, ni kwa nini unasema kwamba Mungu hatoi wachumba? Mungu anafanya vizuri. Hata mimi namuunga mkono katika hii hoja. Ni vizuri kabisa asigawe. Yuko sawa kabisa. Maana akiwa anatoa anakupatia, siku mkigongana utamlaumu yeye. Lakini ukichagua we mwenyewe, mambo yakiwa tofauti utajilaumu we mwenyewe. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo tumuache yeye abaki na kazi yake ya kutupatia hekima peke yake. Hiyo ndiyo kazi yake. Lakini kasema habari ya kuchapa kazi, mchapa kazi. Mchapa kazi ni kitu muhimu sana, na hii nimeendelea kuikazia. Lakini pointi nyingine muhimu sana ambayo kijana na kushauri uiandike, heshima kwa wazazi. Angalia sana mtu ambaye ana heshima kwa wazazi. Mtu ambaye haheshimu wazazi wake ni ishara kabisa ya kwamba ameharibika. Kiukweli, kuto kuwaheshimu wazazi kunapelekana na laana na kufa haraka. Ndiyo maana maandiko anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa ngapi? Nyingi. Ina maana kwamba mtu ambaye hana heshima kwa wazazi anakupatia ishara kabisa ya kwamba kama mkiingia naye katika ndoa, hatari iliyopo mtakuwa na ndoa ambayo ina laana ndani yake. Kitabu cha Mithali sura 31 fungu la 30. Zingatia maneno haya. Upendeleo hudanganya, upendeleo hudanganya, na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Haleluya. Upendeleo hudanganya, upendeleo hudanganya, na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayefanya nini? Atakayesifiwa. Ndio unaona inavyokazia habari ya zile sifa za msingi. Lakini namba kubwa ya vijana wetu leo wanaangalia nje, wanaangalia uzuri, wanaangalia mambo ya nje. Chunga sana. Lakini unaweza kusema mchungaji, una maana tusiangalie? Unaweza ukashukiwa na bahati ya kupata mwanamke mzuri alafu mcha Mungu kama mimi. Jamani, sasa hii inaweza ikatokea ya namna hiyo. Lakini kumbuka, cha msingi ni kumcha nani? Mungu. Ndio kitu cha msingi kabisa. Kuna kitabu kimoja ambacho nakipenda sana, tamani wewe pia ukisome. Kinaitwa Ujumbe kwa Vijana, ukurasa wa 21. Kimeandikwa na mshauri wa vijana maarufu sana duniani ambaye anaitwa Ellen Gould. Anasema, endapo vijana watafanya Biblia kuwa kitabu chao cha kujifunzia, wangetuliza matamanio yao mabaya, wangesikia sauti ya Muumba na Mwokozi wao. Si kwamba tu watakuwa na amani na Mungu, lakini pia watajisikia kuwezeshwa na kuinuliwa. Haleluya. Unahitaji kuwezeshwa katika habari ya uchaguzi. Ifanye Biblia kuwa kitabu chako cha kusoma. Haleluya. Vijana mpo? Pale kwenye smartphone yako vitu gani umedownload? Application gani zipo? Vijana nipungie ni mkono. Vijana, nilete hapa skrini maalum ambayo inakamata kila kijana aliyeko hapa na vitu vyake alivyo download. Niilete kweli? Nasikia ndio, ndio, ndio.
Umewahi kuona watoto ambao wanaambia haya, nyosheni mikono wote mjibu maswali? Ukiona mtoto ananyosha namna hii ni jasiri. Ila ukiona unafanya hii, hiyo simu yako ina vitu gani? Swali la kujiuliza sana. Ni kitu gani ukiwa kwenye gari, daladala, unasafiri, kumekuwa na traffic jam ndefu, ni kitu gani unasoma? Kitu unachokisoma we kijana kinaingia kwenye akili yako, na usijidanganye. Hata kama umekipitia tu namna hii, kuna mahali kinahifadhiwa. Akili yetu ina maeneo makuu mawili. Kuna eneo la kwanza tunalita conscious, ni ambayo unaona sasa hivi, hata ninavyoongea nikifanya mikono hivi unavyoniona, hii ni conscious. Lakini hiki ninavyozungusha mikono hivi inarushwa haraka sana, inapelekwa kwenye subconscious. Huko ndiko inatunzwa. Siku nyingine ukiona mtu anahubiri anafanya mikono namna hiyo, unasema kama Pastor Mbaga, kwa sababu ya subconscious imerekodi. Kwa hiyo usidharau vitu unavyoviangalia, vinaingia kwenye akili yako. Usidharau movie unazoziangalia. Zile movie zote hata kama ni za mapenzi mnaziangalia, zinaanza kukujengea picha mbaya ambayo ukiikosa kwenye ndoa yako utaanza kuwa ni mtu mwenye msongo na ndoa inavunjika. Tatizo nimesema kuna ndoa za TV na kuna ndoa halisi, hazifanani. Za TV zina take two. Usione ile busu pale wanapigana busu, wanatembea vizuri. Wanatembea ni kweli, lakini walivyotembea namna ile, kuna saa walikosea, wakaambiwa na yule msimamizi wao stop. Walivyoambiwa stop, wa kamera akaambiwa futa. Haya, take two, wanaanza kutembea tena. Sasa wewe ukiona vile unafikiri kwako itakuwa hivyo hivyo. Ya kwako haina take two, ina take one. Chunga sana. Chunga sana. Lakini sifa nyingine ya msingi, zingatia uwe na mtu mwenye imani moja nawe. Mwenye imani moja nawe. Mgogoro wa dini ukiingia kwenye familia, mnaathirika ninyi, lakini pia na watoto wenu wanaathirika. Watoto wanazaliwa hawajui waende dini gani, wamechanganyikiwa. Najua ninaongea na watu ambao wengine mko kwenye ndoa tayari, lakini mko imani tofauti. Nisikilize, usije ukatumia somo la leo kudai talaka. Biblia imesema wewe ambaye umeingia huko, vumilia, muombe Mungu hivyo hivyo. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Ninakupa tumaini ambayo uliingia zamani, usikate tamaa. Bado kuna Yesu ambaye anaweza kubadilisha. Wewe komaa hapo hapo, nenda kwenye magoti hivyo hivyo, utaona wako wengi ambao walipambana mpaka kikaeleweka. Yuko ambaye mwenzako alikuwa anaomba, anapiga magoti anaomba, na mme wake anakuja anamsikiliza akiomba, anamwambia umemaliza, tupambane. Ushamaliza kuomba? Yeye nimemaliza. Anakula ngumi kwanza. Lakini kwa taarifa yako, huyu mzee hivi ninavyoongea na wewe ni mzee wa kanisa. Usikate tamaa kabisa. Umekutwa hapo, muulize Mungu makusudio, pambana mpaka kieleweke. Kwa Yesu hakuna kusarenda. Yaani kwa Yesu hutakuta kibao kimeandikwa nyoosha mikono, hakipo. Kwa Yesu kuna kibao kinasema nitegemee mimi, tutapambana pamoja. Kijana, chunga sana mwenye imani moja nao. Wakorinto wa pili 6:14 anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Achana na vitu kama hivyo. Tafuta mwenye imani moja nao. Wewe unapenda pombe na umefundishwa pombe ni mbaya na hutaki kuelewa, tafuta mlevi mwenzako. Mkiamua kufika nyumbani saa 8 za usiku, sawa. Kwa nini umtese mtoto wa mwenzio ambaye akisikia harufu ya pombe anasikia kutapika? Kwa nini? Umeambiwa uvutaji wa sigara ni mbaya, hutaki kuacha. Tafuta mvutaji mwenzio, mnagongeana hapo ndani nyumbani, nipe pafu mbili naye nakupa. Hamna tabu. Kwani utese wengine ambao hawahusiki? Kama wewe unaamini ushirikina, Kwa nini utese wengine? Tafuta mwenzako ambaye mtatoa kafara mpaka za vidole. Yaani ina maana sasa kuku wameisha na pia kata kidole gumba. Mnakubaliana leo tunakata cha kwako. Ndio miungu yenu. Tafuta mwenye imani moja nawe. Mtu mmoja akasema, mchungaji, ni kwa nini mnatuzuilia kwamba tusioane na watu wa imani tofauti? Biblia imeweka bayana kabisa. Torati 7 fungu la kwanza mpaka la 4 anasema, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapowang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirigashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Ni marufuku. Utajiuliza kwa nini? Anasema wala binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Hujui haya mambo, umeingia tu, unaingia pale, kumbe huyu ambaye unaungana naye ana ibada ambazo huzijui. Na anakuambia hapa kwangu bwana, mtoto akizaliwa lazima cha kwanza kabisa kucha za mtoto zile za kwanza anakatwa na shangazi yake. Na unauliza kwani akata mwingine? Na kwambia hiyo ni mila yetu, hairuhusiwi. Mwingine alienda mahali akaambiwa, hey, umekuja, sawa, asante sana. Kwetu ukizaa mtoto wa kwanza wa kiume, sina maana ya kwetu, kwa huyo mtu nayemsimulia, tafadhali. Ile siku ya kwanza ambayo unakuja nyumbani kwako, unatakiwa ulale nje. Unatengeneza sehemu nzuri ya kulala mpaka kesho ndipo unaingia. Akauliza kwa nini? Anasema kwa kuwa ukiingia na huyu mtoto siku ile umetoka hospitalini, mizimu inamla. Azaliwa nipigia simu akaniambia, mchungaji, nimewekwa hapa nje. Nikamwambia sasa tukubaliane tu, kwa sababu umeshaingia, sikwambii utoke. Sasa hivi nikupeana mbinu za kusurvive. Sasa nifanyeje? Nikamwambia ni rahisi namna hii. Subiria wakati wamelala kabisa. Ingia ndani, kalale ndani. Sasa itakuwaje? Nikamwambia mambo ya kiroho hatuulizi itakuwaje. Akaingia vizuri, akalala. Wakamkuta asubuhi, kelele zikaanza. Mtoto ataliwa na mizimu, mizimu itameza. Na unajua kuna vitu vingine unatikiswa imani. Akatikisika kidogo, maana baada ya siku 7 mtoto akaanza kuwa na homa. Wakasema si mnaona mizimu inachukua. Nikamwambia simama imara, hata kama kulikuwa kuna mpango huyo mtoto kufa, tunamuomba Mungu asife, maana akifa awamu hii watasema ni mizimu. Kwa hiyo tunaahirisha. Unajua huelewi. Unajua katika mambo ya rohoni kuna uwezo wa kusitisha mambo. Kasome Biblia vizuri utaelewa. Katoto kakapona. Mpaka sasa hivi kako vizuri, nadhani kama sijakosea, kama sio darasa la 6, kako la 7 sasa hivi. Lakini ile familia wameelewa kuna Mungu katika Israeli. Chunga sana huko unakoenda, unaenda wapi? Hatua nyingine muhimu ni kuingia katika urafiki wenye malengo. Baada ya kutoka kwenye kutazama, kuangalia vigezo vya mcha Mungu, ingia kwenye urafiki wenye malengo. Nimesema urafiki wenye, kuna urafiki ambao hauna malengo. Watu tu wanazunguka zunguka tu, wanabwengera bwengera tu. Urafiki hauna malengo. Unawaona tu, wapo tu. Uuliza mna mpango gani? Hatupo tupo tu. Hauna malengo. Ingia kwenye urafiki wenye malengo. Hapa ni pale ambapo umeanza kuona sifa unazozitaka.
Anza urafiki wenye malengo. Tafiti vizuri, vizuri kabisa, ili ujue huyu mtu yukoje, familia yao ikoje, marafiki zake wakoje, maana marafiki zake watakwambia ana tabia gani. Endelea kuchunguza na sifa zinginezo, endelea kuangalia vizuri, kuwa karibu naye. Maana hii awamu ya kwanza ulikuwa unaangalia kwa ujumla, lakini katika ule ujumla umeanza kuona sifa nimeziona pale, hapa ziko 8, hapa ziko 9, hapa ziko 10 kabisa, zinatosha. Huyu mwenye 10 huyu. Sasa tunasonga urafiki wenye malengo. Katika urafiki wenye malengo, kijana sikiliza vizuri, funguka. Nimesemaje? Na pause hapa kidogo, kwa sababu kuna watu hawafunguki. Vitu vyote amehakikisha, lakini anazunguka tu, zunguka zunguka zunguka, mpaka wenzake wanakuja, wenzake wanafunguka, wenzake wakifunguka ndipo na yeye anafunguka. Sasa anaambia wakati ule kabla hujasema nilikuwa niko available, ila kuna mwingine wakahama amekuja na tumeshakubaliana. Laiti ningesema mapema. Sasa sisi tumpindue tu. Kijana funguka, ila funguka kistaarabu. Na kwenye kufunguka kwako huku tumia akili. Jamani, mmetoka Mwanza mpaka mnaingia Dodoma, hufunguki. Hey, umeona gazeti la jana? Gazeti la jana lina uhusiano gani? Mnaingia Dodoma, haya funguka sasa. Naomba nikuulize, samahani, we timu gani? Kijana wewe. Sasa tahadhari. Funguka huku ukisubiria majibu. Majibu utakayoyapata kubali kuyapokea. Kuna wengine hawaelewi. Sasa msikariri. Unajua kuna maneno ya mitaani na mambo halisi. Nakupa mfano. Mtaani kuna maneno wanasema, ukikuta binti anasema hapana, anamaanisha ndio. Sio wote. Usikariri. Kuna mwingine akisema hapana anamaanisha nini? Hapana. Sasa unaanza kumsumbua binti wa watu, unasumbua mpaka unashtakiwa kwa mashemasi. Maana kuna wengine wako serious. Binti anasema nimekuambia usikii. Shemasi mkuu, kuna kijana hapa anasumbua. Baba, kuna kijana hapa anasumbua. Shehe, kuna kijana hapa ananisumbua. Padri, kuna mtu hapa ananisumbua hapa. Mpaka unakalishwa kikao na baba askofu. Wewe kweli, wewe kijana. Mpaka padri akukalishe, mpaka shehe akukalishe. Soma ramani. Mshike mkono jirani yako, mwambie nisaidie kufundisha. Soma ramani. Uchumba kamili unapoanza, natamani iwe kila kitu uchunguzi umeshakamilika na mmeshaelezana. Unajua kuna wengine eti anatambulisha mchumba hata kabla hajamwambia, ila huku hawapo. Wapo eh? Nilikuwa sijui. Eti mmoja anasema si ndio gia ya kuanzia. Anasubiria watu wako wengi, watu wanne watano, anambia mnamuona huyu mchumba wangu. Sasa yule naye anashangaa, uchumba umeanza lini? Sasa akibano, wewe mbona unatambulisha? Sema ndio, yani vile nilivyokuwa natambulisha ndio imani. Tambulisha mtu ambaye tayari ulishamwambia. Na mkiingia kwenye uchumba, uchumba wenu uwe ni uchumba wenye maadili. Angalia wachumba wa zamani walikuwaje. Mathayo 1:18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, Alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Uchumba wa zamani wa kiroho wenye maadili hawakaribiani, lakini uchumba wa leo, Kristo wa neema yote, wana mithali za ajabu, si wamezitoa wapi hao? Huwezi kuuziwa mbuzi kwenye gunia, unalinganisha mbuzi na ndoa wewe. Epukeni kukaa maeneo yenye usiri. Ngoja niwaambie, hata kama unaomba sana, unafunga, unasoma, hata kama ujifunge Biblia mwili mzima, hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kushinda dhambi bila Yesu. Hayupo. Eti tukae tu tutaomba. Epuka maeneo yenye usiri. Natamani kama ingekuwa sasa hivi na nyinyi hapa mnaona hii picha ya wachumba ambao nimewaweka hapa. Wamekaa kwenye kochi, alafu wameshikana, eti ni wachumba. Wamekaa hapo wameshikana mikono vizuri, eti ni wachumba. Chunga sana. Kama uchumba wenu hautakuwa na maadili, sikiliza hii point itakusaidia sana. Kama uchumba wenu hautakuwa na maadili, utaishia kuwa uchumba wenye majuto, kwa sababu mara tu baada ya kukaribiana, kitakachofuata ni chuki kubwa sana, na wengi wanaishia kulia, wengi wanaishia kwenye maombolezo. Epuka kufunga milango ya ushauri katika masuala ya uchumba. Hili lizingatie sana. Epuka. Kuna watu wamefunga milango kabisa, hataki ushauri kabisa, haambiliki. Anakwambia huyo huyo tu, tutaenda naye huyo huyo. Epuka sana, epuka sana. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza kutumia watu kukushauri usiingie kwenye shida, maana kuna vitu vingi sana huvijui. Lakini nimesemaje? Lakini ushauri utakaopewa uongozwe na hekima ya kimungu, kwa sababu kuna wengine wakisikia binti wa fulani anaposwa na wa kwake bado, we. Kijana unaitwa kabisa, njoo, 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 njoo. Mwanangu, tena ndio wale wengine na ombi linaanza kabisa, tuombe kidogo. Unaamini anachokuambia ni cha ukweli? Sikiliza. Nimekutazama, nimekuhurumia. Nimesikia unaposa kwenye hiyo familia. Huyo binti unamjua sasa? Pole mwanangu. Huwa mkija maeneo ya watu muulize. Mama kuna nini? Huyo anafahamika. Mpaka dakika hii, mpaka hivi tunavyoongea, ameshatoa mimba 9. Mwisho unasema, he? Hasa nakwambia mwanangu, una mpango wa kuzaa? Mama. Basi 9. Na nina mashaka kuna ya 10 ambayo tunamtazama.